Kamati ya nidhamu ambayo ilikutana hapo jana Jumapili Januari 14, 2018 imepitia kesi ya mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa iliyowasilishwa na bodi ya ligi iliyohusu mchezo namba 83 kati ya Yanga na Tanzania Prisons ambayo ilichezwa Novemba 25 mwaka jana kule Azam Complex. Chirwa alishtakiwa kwa kosa la kumpiga mchezaji wa Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Chirwa ambaye alifika pia katika kesi hiyo kama ambavyo ilivyo kawaida ya kumpa nafasi pia yule mshtakiwa, alifika na alikiri kosa ya kwamba kweli alitenda kosa hilo, na hivyo basi kamati baada ya kumsikiliza Chirwa, lakini pia kupitia video za mchezo ule, pia vile vile kupitia ripoti za kamishna wa mchezo pamoja na muamuzi wa mchezo huo, imetoa adhabu kwa mchezaji huyo, yani Chirwa, na hiyo adhabu imetoka kwenye kanuni za Ligi Kuu, kanuni ya 37(7)b pamoja na kanuni nyingine za nidhamu za TFF ambazo ni kifungu cha 48 1D pamoja na kifungu cha 48 kifungu kidogo cha pili. Chirwa amefungiwa mechi 3 pamoja na faini ya shilingi 500,000.